Haleluya, mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ninataka niulize serikali ya Tanzania kuhusiana na hiki kinachoendelea, mgomo wa wafanyabiashara Tanzania nzima. Nataka niulize serikali, hivi wafanyabiashara wa Tanzania wamewakosea nini serikali? Wafanyabiashara wa Tanzania wamewakosea nini serikali? Kwa sababu miongoni mwa watu ambao ni watiifu na wanyenyekevu kwa serikali ni wafanyabiashara wa Tanzania. Kwa nini nimesema hivyo? Nimesema hivyo nikiwa na mambo mengi, lakini nitazungumza machache. Jambo la kwanza, kile kitendo cha wafanyabiashara kutii kulipa kodi ya mtaji pamoja na faida. Kiuhalisia na kikawaida na kisheria ni kwamba mfanyabiashara ilitakiwa alipe kodi ya faida anayoipata katika kila bidhaa. Lakini ukiangalia wafanyabiashara hawajadauti kuhusiana na kulipa kodi au hiki ambacho TRA wanaendelea nacho. Hawaangalii umepata faida kiasi gani, bali wanaangalia wewe umeuza kwa siku au kwa mwezi kiasi gani, unatakiwa ulipe kodi ya mauzo yote. Haijalishi umo umo kuna mtaji, umo umo kuna faida, hicho TRA hawakiangalii. Lakini wafanyabiashara wameendelea kutulia. Kinachokuja kuumiza na kushangaza tena ni kwamba bado serikali ilivyoona ukimya wa wafanyabiashara huo wa kutokudauti kwa nini tunalipa kodi ya mtaji na faida, serikali imeendelea kubuni matozo ya kila namna, mara service levy, mara nini, yani kuna matozo mengi ambayo yametokea. Hicho kimewafanya wafanyabiashara waone sasa hapa imekuwa too much, sasa hapa imekuwa too much, hebu ngoja tujaribu kuweka mgomo. Na mimi niwapongeze wafanyabiashara, hicho mlichokifanya, mgomo mlioonesha, endeleeni na huo mgomo mpaka serikali ijue, kwa sababu mkirahisisha na mkilegeza kamba hapo, serikali itaona kila inachowafanyia ni chema, yani kila inachowafanyia ni chema. Lakini mkiendeleza huo mgomo, pia faida za mgomo mlioufanya, ndio maana nimewapongeza kwamba endeleeni na huo mgomo. Faida za mgomo mnaofanya likifanikiwa, hilo jambo likifanikiwa na serikali ikisikiliza maumivu yenu, jambo la kwanza mtakuwa mmetengeneza mazingira mazuri na wepesi wa nyie kufanya biashara, lakini pia mtakuwa mmetengeneza mazingira mazuri na wepesi wa miaka ijayo ya vizazi vijavyo, watu wajao watakao kuja kufanya biashara, kwa sababu utawala huu na serikali hii yani haiangalii maumivu ya wafanyabiashara. Hiyo ni kwa nini? Ni kwa sababu walioko kazini, walioko kwenye kitengo cha TRA ni watu wasio na experience ambao hawajapita kwenye biashara, ni watu wasio na experience ya biashara, ni watu ambao hawajapita kwenye biashara, hawajajua changamoto za biashara, hawajui maumivu na mateso na changamoto ambazo mfanyabiashara anazipitia. Laiti wangekuwepo watu ambao waliwahi kufanya biashara na wakakutana na changamoto kadha wa kadha, wangekuwa na uchungu na wangekuwa wanasikia kilio na maumivu ya wafanyabiashara wanayolia. Lakini walioko TRA, maofisa wa TRA walioko kwenye kitengo cha TRA ni watu ambao wamemaliza tu shule, wametoka chuo, hawajaifanya biashara yoyote. Serikali iliangalia tu amefaulu vizuri, iliangalia tu cheti chake kiko safi, amefaulu vizuri, huyo ndo akampeleka kwamba we nenda kasimamie kwenye kitengo cha kukusanya mapato. Na ndio maana huyo aweze kaa na uchungu hata kama mfanyabiashara ukilia vyovyote. Yeye anajua tu unajifanyisha tu, unaamua tu kugoma kutoa kulipa kodi, unaamua tu kugoma kulipa kodi. Lakini wangekuwepo watu wale, wangeajiriwa watu wale ambao wana uzoefu na biashara, wamepita kwenye biashara, wanajua maumivu ya wafanyabiashara wanaoyapitia. Hao watu wangebalansi mambo. Kwa serikali, mimi nataka niwaambie, msio mnaangalia cheti mnapomwajiri mtu.
Hususan kwenye kitengo cha TRA. Unapomwajiri mtu, msiwe mnaangalia tu cheti amefaulu, ana ufaulu wa kiasi gani, ana ufaulu upi. Lazima muangalie mtu huyo ana uzoefu kiasi gani kwenye biashara. Huyo anaweza akasaidia kutatua migogoro inayotokea mara kwa mara kati ya serikali na wafanyabiashara, kwa sababu huyo mtu hawezi akawa anakubaliana na kila agizo ambalo litakuwa limetokea bungeni au sheria yoyote iliyotungwa bungeni kuhusiana na ukusanyaji wa mapato. Huyo mtu hawezi akawa anakubaliana nayo kama itakuwa inamkandamiza mfanyabiashara afu inatengeneza wepesi kwa serikali. Lazima huyo mtu aliyepitia kwenye biashara na akajua changamoto zote, lazima atakuwa ni mtu atakayekuwa kibalansi mambo, atakuwa ni mtu ambaye atakuwa akiangalia, je, hii sheria iliyopitishwa na bunge, je, inaweza ikaathiri kiasi gani kwa mfanyabiashara mmoja mmoja au wafanyabiashara kwa ujumla, na inaweza ikaleta faida kiasi gani kwa wafanyabiashara na ikaleta faida kiasi gani kwa serikali. Watu kama hao wangeajiriwa, hiyo migogoro kama hii isingekuwa inatokea. Kwa hiyo serikali, mjiangalie na muone hili tatizo, muangalie hili tatizo, msio mnasema kwa nini hao watu wanagoma. Kugoma kwenu hakutapunguza chochote, hamtakuwa mnatatua tatizo, hamtakuwa mnaleta jibu la kudumu ambalo litasababisha wafanye biashara wafanye biashara kwa amani, litasababisha na serikali kusanye mapato kwa amani. Lakini hiki kinachoendelea cha kufosi tu watu, kuwafosi tu watu, hiki hamtatatua hiyo tatizo na litaongezeka zaidi ya hapa. Kwa mimi ni washauri tu na niwaambie wafanya biashara, endeleeni na mgomo huo. Huo mgomo mnaoendelea nao sio kwamba utaleta tu faida, ni bora mle hasara ya miezi kadhaa mbele, lakini mkatengeneza faida ya miaka mingi ijayo ya vizazi vijavyo. Lakini mkiwa ni watu wa mkitishiwa tu kidogo tayari mmeshaachiwa, na wengine unakuta mnakuwa na lugha ya kusema bora nipatage hizi hizi chache, hata kama kodi ni kubwa, bora nipate hizi chache. Wewe sio mzalendo, haujui unachokifanya ni nini, umefuata mkumbo. Lakini ukijua unachokipigania ni nini, hauwezi ukawa na mtazamo wa kuku kama huo. Kwa mimi nawapongeza wafanyabiashara, nawapa big up hiki mnachoendelea nacho kugoma kutokana na utitiri wa kodi ambao serikali inazidi kubuni kila itwapo leo. Huo utitiri unaumiza wananchi kwa sababu vyanzo vya kuingiza mapato ni vingi. Sasa kwa nini wafanyabiashara ndo mnakabiliwa? Kwa nini wafanyabiashara ndo mnaokabiliwa? Yaani mnakabiliwa kwa kasi kubwa sana, wakati vyanzo vya serikali kuingiza mapato vipo vingi. Tatizo liko kwa serikali, serikali na viongozi, usimamizi wenu ni mbovu, ni mbovu katika taifa hili la Tanzania, katika ukusanyaji wa mapato. Ukusanyaji wenu wa mapato ni mbovu, na hizo sheria mlizoziweka sio kwamba ndo zinaweza zikatatua au zikaipatia nchi, zikaingiza pato la nchi kwa kasi kubwa. Hapana, lazima muangalie usimamizi wa ao ma TRA, maofisa wa TRA upoje, huko ndo muangalie, huko ndiko kuliko na tatizo. Tatizo haliko kwa wafanyabiashara kuto kulipa kodi. Tatizo lipo kwa hao maofisa wa TRA, hao ndio wametengeneza mfumo mbaya wa watu mpaka wanalazimika kutoa rushwa kutokana na mifumo kandamizi iliyowekwa, iliyotengenezwa, kwa sababu mifumo iliyopo ya kukusanya mapato, hiyo mifumo inachochea sana rushwa iongezeke kwa kasi, inachochea sana mfanyabiashara awe muongo, mfanyabiashara awe lazi kutoa rushwa, lakini sio kutoa au kulipa kodi kwa moyo wake kwa ajili ya kulijenga taifa. Kwa nini? Ni kwa sababu ya mifumo hiyo iliyoko ya usimamizi na ukusanyaji wa mapato ni mibaya, imetengeneza mazingira magumu ya mfanyabiashara kulipa kodi, imemwekea wepesi wa mfanyabiashara kuongea uongo na kutoa rushwa, anakuwa lazi kutoa rushwa. Mjifunze kwa aliyekufa yule Ramadhani.
Ramadhani alivyoambiwa na maofisa wa TRA kwamba inatakiwa ulipe rushwa. Nini? Ni mazingira yaliyotengenezwa magumu, mazingira yanashawishi utoe rushwa. Ni mtu gani wewe ambaye wewe unalipa kodi ya mtaji na faida? Mimi mwenyewe ninaweza nikaamua nilipe rushwa kuliko kulipa kodi ya mtaji na faida. Nikiwa nalipa kodi ya mtaji na faida siwezi nikaendelea, lazima nitashuka tu. Kiuhalisia, mfanyabiashara ilitakiwa alipe kodi na ushuru wa faida anayoipata katika kila bidhaa. Lakini hiki kinachoendelea kwamba kila bidhaa utakayouza haijalishi humo humo mna mtaji na faida, we lipa kodi ya pesa yote uliyouza. Huo ni ukandamizi. Hiyo ni moja ya sababu inayomfanya mfanyabiashara aongee uongo. Ni moja ya sababu inayomfanya mfanyabiashara awe tayari kutoa rushwa. Kwa TAKUKURU mna kazi kubwa sana ya kukomesha rushwa katika taifa hili la Tanzania.